Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da bwana, watu wanapita na upepo. Huyu ni kwamba amepita na upepo au kweli anampenda Tanasha?
Ni hatari. Itakuwa anampenda mapenzi ya kweli kutoka moyoni, kama tunavyoona wengine wasanii vijana wengi ambao wanakuwa wanawashabikia wasanii, unakuta wanaonyesha mapenzi ya kweli kabisa.
Mm. Mm.
Yaani mimi mtu fulani, yani mimi natamani sana nimuone hata siku moja. Ni sawa na yule nani, yule dogo alitoka Kongo yule anakuja kumtafuta Harmonize.
Kweli.
Unaona yule dogo katoka mbali kaja kumtafuta Harmonize huku Bongo, yani kwamba mimi natamani siku moja nimuone Harmonize, na kweli Harmonize kampokea.
Mm. Na kaka binti pia ambaye kalichora TATTOO ya Harmonize.
Kampokea. Ah, kabisa ni kweli.
Alionanishwa na Harmonize kakaanza kulia bwana.
Mpaka mtoto analia, mtoto wa watu yani, mpaka tunasema hivi huyu hana, wakina Kalima wanasema hivi huyu ana boyfriend kweli?
Mm.
Eh?
Hayo mapenzi hayo.
Mapenzi mtu anampenda kabisa yani basi tu, yani mimi Harmonize mimi kwa kweli mimi yani nampenda kutoka moyoni. Kwa hao watu wapo kabisa duniani na huwezi kukataa.
Mm. Mm.
Wapo wengi sana.
Kwa bwana tusishangae kuona pia Tanasha Donna Oketch na yeye pia ukianza kuona hivi ujue kumbe umeshakuwa sasa.
Kabisa. Kabisa. Kwamba wewe sasa hivi kuna mashabiki zako ambao wapo yani kindakindaki tunasema, mashabiki ambao wanapenda, wanakuombea, wanafanyeje, yani kile kitu unachokifanya wanatamani nao pia wakifanya, yani ndo tunasema mashabiki kufa na kupona.
Mm. Okay.
Kwamba unajua ndo wanakuambiaga ni vizuri sana ukishajitengenezea mashabiki zako wewe mwenyewe wakawa wanakukubali kwa namna yoyote, hata mtu akitokea kukuchafua watasimama na wewe kukutetea.
Mm.
Ndo kama tunaona kina Zari wana mashabiki zao ambao kiasi kwamba hata Zari akichafuliwa wanasimama kumtetea.
Mm.
Wakina Tanasha pia tunaweza kuona wakina Hamisa pia. Yani kuna watu ambao wanasema mimi kufa na kupona mimi nitakuwa shabiki wa mtu fulani, siwezi mimi nikabadilisha.
Mtu fulani.
Mimi kufa na kupona nitakuwa mwanafamilia wa Together, siwezi kubadilisha. Kwa mimi siku zote nitakuwa ni Together, atafanyeje mtu asubiria.
Mm. Mm.
Together hata kitokea ameugua, mimi inabidi na mimi niugue kwa muda, niwasubirie wakirudi na mimi nitapona.
Mm. Okay.
Wao ndio wanasema kama mashabiki kindakindaki tupo nao na sisi tunawapenda sana tu kama hao.
Okay. Yeah. Ah, sana kabisa.
Tunafurahi sana.
Sasa kuna mtu hapa bwana Tanasha ameposti bwana, amepiga bonge la TATTOO la I love you Tanasha Donna kwenye mkono wake.
Hatari sana. Ndio wale wale wakina Harmonize, nakupenda Harmonize.
Nakupenda Harmonize.
Yule mwingine tena wa Mondi alichora mpaka logo ya Wasafi, ndio wale wale yani.
Mm. By the way, huyu anaitwa Recho.
Okay.
Recho Siaini.
Ni mdada huyo.
Siaini. Anaitwa Recho Siaini.
Okay.
So haya ni mapenzi ya dhati sana.
Kabisa.
Na hii hapa hivi inaonyesha ni jinsi gani ambavyo namkubali mtu.
Yani mtu anaamua kujichora TATTOO yani, na nakupenda sana Tanasha.
I love you Tanasha. Sema huyu hamna cha ajabu sana kwa sababu ni binti pia.
Ni mdada. Unajua wanawake wanasema kwamba wanawake wapendani. Kwa ukiona mwanamke kakukubali, ujue kule kutoka moyoni.
Okay. Maana huyu amekubali kutoka moyoni.
Wanawake sio nyongo sana za wivu, yani sema mimi siwezi, yani niandike Tanasha, je kuandika mshikaji, hata nikamwandika Justin Bieber hapo, nikamwandika Chris Brown, Chris Breezy.
Lakini nikimkuta mke wangu amechora TATTOO I love you Harmonize.
Mapenzi.
I love you Diamond.
Ni mapenzi, ila wewe useme tu utaanza kutafasiri unampendaje?
Bora tuseme hata I love you Jay-Z yuko mbali huko najua.
Unajua kwamba kumpata ni kwa changamoto.
Kumpata ni changamoto, utakufa na I love you yako hiyo.
Unakuta anamtaja, unakuta ameandika I love Jux, yani Jux nampenda, yani ninavyomuona Jux akiwa kile kifua chake, alafu wewe ndugu yangu kifua
Alafu na kaa siku mbili unashangaa Jux yuko anapiga show mtaani kwako pale.
Hapo lazima usikie tu kwanza Jux anakuja anapiga show mtaani siku fulani, inabidi kwanza ile mabango yale Jux ni nini, ukiona kabla mke wako hajayaona unaweza kuyapita nayo, unatoa sija kaona ile akaja akalilia kwenda.
Lakini ni vibaya sana kukaa na mtu ambaye anampenda mtu mwingine kimapenzi. Ni bora ampende kishabiki.
Sasa hapo unakuta hapo si ni kishabiki yani, ila kuna vitu vingine vina wanawake wengine akimaanisha akiandika kwamba Jux nampenda sana mimi, yani Jux mimi muonekano wake, yani akivua shati ndo basi kabisa, yani kile kifua, wanasema huyu unakoelekea sasa ni pabaya sana.
Wanawake I love you kimapenzi. Hapo ukijicheki wewe una kifua.
Wewe mwenyewe ukijicheki ndo kifua hamna, ni gym
Uchebe anasema mimi na Diamond ndo wanaume wenye vifua Tanzania nzima. Uchebe wewe unataka tuona sisi?
kwamba au yeye anaongelea ni kwa sababu Uchebe hata kwa Jux afiki.
Uchebe sasa tuona sisi? Eti anayefuata labda kwa mbali ni Jux.
Mondi na Jux nani? Kuna mara kuna washikaji wakina Yusufu Mlela wamejaa, wakina Mbona yapo mengi sana. Sema tu ndio hivyo, labda mengine hataki vioo sana, hataki kujionyesha onyesha nini vitu kama vile. Lakini tu tena yale mashikaji mabodyguard yake pembeni kabisa, yale ndo moto yale.
Hata Mwarabu Fighter akivua shati Uchebe anaweza
Wale washikaji kwanza wanaotembea na Harmonize, wale washikaji wanaotembea na Mondi, wale wanaomlinda mabodyguard wale wote wako yamejaa yale mashikaji yale. Useme tu ndio hivyo kwa sababu sasa Uchebe wapi?
Sasa Uchebe sasa mimi na baba.
Uchebe na matatizo yake tu na yeye.
Uchebe sijui aishafikia wapi bwana?
Kuhusiana
Siku nani mapenzi yake tashtiza hapa na pale na nani?
sema umeachana na yule Agnes.
Ndio tuwaletea wanatugeza hiyo. Naona akina Zari wanatuvuruga.
Ni moto. Kina Zari mpaka unasahau watu wengine bana. Unasahau watu wengine, issue zinazoendelea mtandaoni.
Yaani familia inatuvuruga.
Hatari sana ndugu, matukio hayaishi kila kukicha.
Kwa hiyo Tanasha bwana ameweza kuposti na kusema kwamba wow, fan love is real. Lecho Siaini got this I love you Tanasha tattoo. Anasema super duper sweet. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Alafu akasema kwamba 2021 is gonna be different. Trust me.
Kwamba mwaka 2021 kuwa mwaka wa kitofauti toka ameanza muziki.
Unaenda kuwa tofauti. Trust me. Alafu akasema trust me.
Of course umeshaanza kuwa wa kitofauti kwa sababu amekuja kwa Diamond.
Kwanza amerudi kwa Diamond.
Utofauti tayari umeanza. Yaani kwa maana yake, yani ukiambiwa huu mwaka utakuwa na kitofauti, basi muamini sasa kwamba utofauti wake unatokea wapi.
Kwanza yuko kwa Mondi.
Karudi kwa Mondi. Kamleta mtoto, maana yake utofauti unaanzia pale mwaka mwezi wa kwanza tu, asivi ndo tunaenda kumaliza mwezi wa kwanza huu, tupo mwishoni mwishoni, kaja kwa Mondi, maana yake utofauti unaanza. Da, kumbe bana sasa hivi kidogo utofauti umeanza, umeonekana.
Tofauti unaanzia hapo.
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi tunaenda mwezi wa pili hapo sisi tutaona kitu kingine tena cha kitofauti. Huenda kama tarehe 31 ata perform, tutaona kitu cha kitofauti. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza vitu vya tofauti kutoka kwa Tanasha Donna.
Anatoa ngoma na sijui na wasanii kutoka nje ya nchi huko, bado hiyo ni tofauti.
Tunasubiria tuone kwamba huu mwaka utakuwa ni tofauti kweli, mashabiki zake utakuwa sehemu gani?
Utofauti uko wapi?
Mashabiki zake ndio tumeshaanza kuwaona wana show love, wanachora matatu, wanafanyeje nini, wanafurahia. Unajua ni kama Zuchu kipindi kile anasema da, sikuwahi kufikiria kama mimi nitakuja nifikie kwenye ukubwa huu, watu waanze kuimba nyimbo zangu mtaani, watu waanze kunishabikia. Yaani maana yake hata yeye Tanasha anasema da, kipindi zamani nipo hivi, sikuwahi kufikiria kama utafikia tu na mimi jina langu lianze kuandikwa hadi kwenye mikono ya watu, mtu anajichora tattoo kabisa kwa upendo kwamba mimi nampenda mtu fulani. Yaani anatumia pesa yake kuchora tattoo kwa ajili ya mtu fulani, shabiki. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana. Sasa tunayo hapo anze kusikia unakuta sehemu mtu akaandika jina lako. Yaani hivyo unajirudia. Yaani kwanza unajifikiriaje? Sasa da, kwa jamaa wangu maana ananifuatilia sana, ananipenda, yani ni mtu fulani ambaye yani mimi kuna kitu, anajifunza vitu vingi kupitia mimi.
Unikubali. Yeah.
Kwa hiyo inabidi na wewe sasa ukiona vitu kama hivyo mashabiki wanakukubali, basi endelea kuwa nao karibu, afu endelea kuwapa madini ambayo kidogo yanakuwa yani asijutie kukufahamu wewe.
Uendelee kuwa nao in touch.
Asije kusema da najuta sana, yani asije akafikia, yeah, asifikie hatua ya kusema najuta nilichora tattoo, yani ningejua nisingechora kabisa, yani huyu jamaa kanizingua sana na tabia za ovyo ambazo mimi zimenikera.
Hata kuchora ile tattoo.
Inakuwa sio poa.
Unaweka comment yako hapo chini, na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.